Bo, umefungwa goli 2-0 dhidi ya Azam FC. Nini shida kwenye mchezo huu?
Bo, shida nadhani unajua ni mechi ya mwisho, wachezaji wanajua kama ligi inamalizika, wengi wanajiuliza itakuwaje kwake, mwingine anasema itakuwaje kwangu. Unasikia gisi kocha alisema iko sasa tuwacheza machi ya kirafiki, machi hakuna intensite ile ya kusema intensite ni kusema kama kukungana, hakuna wachezaji wanacheza free mkichwa, ile inaonyesha kama kukua determination. Ukiangalia miniti 20 ya mbele tuna nafasi tatu tatu kabisa, me unaona kama mchezaji sama Makambo anafika mara mbili mbele ya goli, ana ile determination motivation ya kusema kama hapa leo naingiza, aina hakuna. Sababu gani? Wote wanajua kama ligi inaisha, hakuna volonte ya kusema nipandishe na hivyo ya kucheza, hakuna. Na ile njoo nadhani inatupatia matatizo leo. Ukiangalia meme nani tunafanya nani mambo mingi tuliofanya, meme mazoezi inaonesha kama hakuna chochote naweza kwenda kuumia kumechi yenye sina hata faida moya.
Sawa coach.
Nikapiga nikapigwa namaliza mbele yao, na tamaliza wa pili. Donc ile ndio ilikuwa shida kubwa, ni motivation.
Sawa coach. Dili la Ibrahim Ajibu kwenda TP Mazembe limeshindikana.
Inashindikana.
Ehe, una mpango naye msimu ujao?
Bwana, wewe ndio unaniambia inashindikana, mimi sijue ile mambo ya Ajibu. TP Mazembe tokea walinipigiaga simu kwa kuniuliza mchezaji gani Ajibu iko je, anafanya kazi gani, namna gani. Tokea pale mpaka leo naliita Ajibu nikamwambia, tukasumulia, nikamshauria. Me wewe ndio unaniambia inashindikana, mimi sijue, sina habari ya ile kama ilishindikana, walisikilizana je, sina habari, sina habari. Hapo unaniuliza, nikafika nyumbani nampigia na coach. Nitampigia simu kumuuliza namna gani, au nampigia president wabo Kitenge, tamuuliza juu yeye ndio alinipigiaga Kitenge, tamuuliza muko je na mambo yake, mimi sikujua. Wewe unajua wanashindikana kweli?
Nashindikane. Sawa, tuachane na hilo.
Sikuwa najua.
Saidi Ndemla mchezaji wa Simba.
Saide nani wa Simba haiko mkaratasi yangu, haiko mkaratasi yangu, sina habari yake.
Saidi Ndemla inasemekana, yes, inasemekana tayari mipango. Okay. Sawa, swali la mwisho, kwenye mechi nyingi za ligi kuu umekuwa ukionekana ukivaa hii t-shirt, inasemekana kama ni t-shirt yako ya bahati.
Sasa si ligi inaisha, si ligi inaisha, hautaionaka tena ligi itakuja. Haya, nitavaa namna nyingine. Unajua kama unavaa hivi iko sawa vile wanaita mkifaransa marque Mercedes sana kutilia hivi, Toyota sana kutilia hivi, eh? Okay? Unaenda BMW. Kama unaona BMW B, eh?
Kwa hii ndio alama yako wewe.
Ya, unaona hii na hii kofia ndio alama yangu. Mwaka utakaokuja itakuwa ingine. Hii ya ovyo haikubeba ubingwa, hii ya ovyo.
Asante.